Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone. Sasa katika video iliyopita niliweza kumalizia tulipoishia katika kipengele cha kucustomize template yetu. Na kama nilivyoweza kukuambia kwamba katika website unavyokuwa ukichagua template, kuna template unachagua kulingana na matumizi yako, kama ni kwa ajili ya e-commerce, kama ni kwa ajili ya video, ama ni kwa ajili ya kutengeneza vitu kama habari na nini, ni kulingana na hiyo template, kulingana na kazi unayokuwa unataka kufanya ndio template unachagua. Sasa nataka nikuonyeshe kidogo hapa kwenye swala la template za video. Kama unataka kutengeneza, labda una video ambazo unatengeneza unataka uzipost kwenye tovuti yako, ama kuna movie ambazo unataka upost kwenye tovuti yako, labda wewe ni msanii unataka kupost movie yako kwenye tovuti. Sasa unatakiwa kuchukua template ambayo kidogo itakuwa inavutia kulingana na kazi yako, kwa sababu hata ile tuliyotengeneza ya kwanza inaweza kuvutia, lakini sio sana kama ukichukua template ambazo ni special kwa ajili ya kazi hiyo.
Ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sam Shop Zone, bonyeza alama ya subscribe kisha ubonyeza alama kengele ili kuweza kupata taarifa zetu pale tunapozi upload. Pia unaweza kulike, kushare kwa watu wengine, na kama una swali unaweza kudondosha hapo kwenye sehemu ya comment.
Wakati ambao nataka niweze kuwekea template application na ni website yangu ambayo ni ya movie, nimetaka tuweze kwenda pamoja ili kusudi nisije nikakuacha. Sasa kitu utakachokifanya, utakuja kwenye search engine yako ya Google ya browser yako. Kwa mfano mimi hapa natumia Chrome. Kwa hiyo nitakuja nitaandika hapa Blogger video template, kwa sababu nataka kwa ajili ya video nitachagua Blogger video templates. Nitakachokuja kukifanya hapa, nitakuja kuchagua ni website gani nataka kutumia. Kama nilivyowaambia kwamba mimi napenda kutumia hii ya Blogger templates, ndio ina template ambazo ni nzuri ninazozipenda. Okay, nikija kuangalia hapa, hizi nimezipitia. Unaweza ukapitia kila moja ukaiangalia namna muonekano wake. Mimi nimependa hii hapa. Nitakuja nitabonyeza kwenye live preview ili kusudi niweze kuona website yangu itaweza kuonekanaje. Kama unaweza kuona hapo juu itaonyesha logo pamoja na title, itakuwa na search engine na vitu kama hivi. Kama unavyoweza kuona itakuwa inaonekana hivi. Sawa, hapa nadhani utakuwa umenipata vizuri. Sawa, sasa ukishakuwa umemaliza kuiangalia hiyo, utakuja sasa uta download, utakuja kwenye download this template ili kusudi uweze kuidownload free. Utasubiri download iishe, ikishakamilika ndipo utakapokwenda. Oh, sijui kama imedownload kweli. Okay, hapa tayari nimejiridhisha tayari. Nitakuja kuangalia imekaa upande gani ili kusudi niweze kuiextract. Nitakuja kwenye download. Yaani process za kuextract ni zile zile kama ambavyo tulifanya katika ile template yetu tuliyomaliza ile ya Whisper. Okay, tutakuja ni hii hapa Movie Mag, kisha tuta extract, tuta delete zip. Baada ya hapo sasa itakuwa imekaa vizuri, tutakuja kuifungua. Oh, ngoja imalize kwanza. Okay, hapa imeshakamilika. Sasa nitakachokuja kukifanya, nitakuja kwenye website yangu kama kawaida. Nitakuja kwenye website yangu ambayo nataka niiwekee hiyo template. Website yangu yenyewe ndio hii hapa. Utakuja kwenye theme, kisha utakuja kwenye restore, alafu utakuja kwenye upload kama tulivyofanya katika ile theme yetu ya Whisper. Utakuja kwenye download hapo, utaangalia iko wapi, ni hii hapa. Then utaratibu ni ule ule, na hakikisha ina hii icon. Unaweza kuangalia ina version ya ngapi, kisha utaweza kuirestore ili kusudi iweze kuingia kwenye website yako. Sasa mimi nikija kwenye website yangu tayari nimeshaweka hiyo theme. Kwa hiyo imeondoa tayari ile theme iliyokuwepo. Kama unavyoweza kuona sasa inaweza kuonekana kwa muonekano huu.
Na hapa mimi nitakachobaki nakifanya ni kuweza kubadilisha ile template, kuweza kui-customize kama ambavyo tulifanya katika website ile iliyopita. Sasa katika website hii naweza nikafuta baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikaona sivihitaji. Kwa mfano hii subscribers nitaitoa. Kwa hiyo ili kusudi niweze kuitoa, vitu vingine hivi ni vya kawaida, kwa hiyo sina haja ya kuweza kukuelezea. Naona utamaliza MB sana kuweza kuangalia kitu ambacho umeshakiona. Sema labda kama hujaelewa unaweza ukauliza ni wapi ambapo hujaelewa ili kusudi niweze kukueleza. Kwa mfano katika hiki kipengele cha subscribers hiki hapa, nitakachokifanya mimi, kwa sababu hiki sikihitaji, nitakuja hapa nitabonyeza remove. Kipengele chochote wewe ambacho utaona haukihitaji utafanya hivyo, unagusa, unabonyeza remove, kinatoka kabisa. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kufikia hapo sina la ziada, niseme tukutane katika video nyingine. Nitakuja kuelezea pia kwenye swala la e-commerce. Utaratibu wa kucustomize ni ule ule. Kama kuna kitu unataka kukiongeza, unaweka kwenye add gadget kama tulivyofanya katika video zilizopita. Asante, uwe na wakati mwema.